Alhamdulillah wakafa, salatu wassalam ala rasulil karim wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada yaum au kabla yaum, kabla siku moja iliyopita tumeondokewa na Sheikh wetu ambaye aliyebeba elimu, ambaye amebeba urithi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye ametunufaisha kwa mengi na athari bado imebaki katika nafsi zetu, athari imebaki sehemu mbalimbali za alimu huyu aliondoka, mwanachuoni huyu aliondoka. Wala naqul illa lima yurdi rabbi, na wala hatusemi sisi isipokuwa kile kinachoridhiwa na Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hayo ndio tunayosema, na twashukuru kadari za Allah kipindi zinapotukuta. Tunashukuru kadari za Allah pindi zinapotukuta. La naqulu illa, hatusemi sisi isipokuwa lima yurdi rabbuna, kwa yale yenye kuridhiwa na Mola wetu. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu', tutakutahinini nyinyi kwa chochote kile katika kuwatia hofu nyinyi na kuwatieni njaa. Wa naqsin min alamwali wal anfus, na kupungukiwa na mali na watu wenu. Wabashiri sabirin, wape bishara njema, wape bishara njema wale watakaosubiria. Ewe Muhammad, wape bishara njema wale watakaosubiria. Wa nahnu nasbir, nasi tunasubiri na tunamwomba Allah tupe badali iliyokuwa nzuri. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao pindi watakapopatwa na msiba husema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hao wape bishara njema, ni bishara kutoka kwa Allah. Qala alayhi salatu wassalam yauma, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akiwaambia masahaba, ayuha nnas, enyi watu, ayuha nnas, enyi watu, man asaba bimusibati falyataazza bimusibatuhu bi, enyi watu, yeyote atakayepatwa na msiba basi na ajiliwaze na msiba wake kwangu mimi. Fa innahu laysa ahadan min ummati yusibu bimusibatin ashaddu bimusibati, hakika hakuna yeyote yule katika umati wangu atakayepatwa na msiba utakaokuwa mzito zaidi ya msiba wangu mimi. Lianna huwa inqita'u alwahyi, msiba wa kufa mtume ni kukatika wahyi mbinguni. Hivyo na ajiliwaze kwa msiba wangu mimi mtume. Hakadha ya maashara alislam, khairul bashar, ikiwa kama kaondoka, basi yoyote tukayafanya hatuwezi tukafikia misiba yetu juu ya uzito wa msiba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maashara alislam, enyi watukufu wa Islam, kipi kinachotuliza Kubwa zaidi ni kuondokewa kwa shekhe, kubwa zaidi ni kuondokewa kwa warithi wa Mtume. Yakulu alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akitwambia kwamba inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yaltazi'uhu an-nas walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hakika ya Allah haiondoshi elimu kama vile wanavyoondoka watu, lakini aiondosha elimu kwa kuondosha wanachuoni, kwa kuondosha wanawachuoni, kwa kuwaondosha mashekhe, elimu yaondoka. Wayaqulu alayhi salatu wassalam, khudhu ilma, tunawaambia masahaba chukueni elimu kabla an yadhhabu, kabla elimu haijaondoka, chukueni elimu kabla haijaondoka. Qala ya Rasulullah, ya Nabii Allah, wa kaifa tadhhab wa fina kitab Allah. Mtume, vipi elimu itaondoka ilhali tunacho sisi kitabu cha Allah? Faqala alayhi salatu wassalam, fa inna dhihaba alilm, hakika kuondoka kwa elimu, kuondoka kwa elimu, bidhihabi amalatuhu, ni kuondoka kwa wale walioibeba. Hivyo ichukueni kabla haijaondoka, ichukueni elimu kwa warithi wa Mtume kabla haijaondoka. Leo kaondoka, aliyefaidika na shekhe kafaidika, aliyepata na hasara kutokufaidika na shekhe pia kapata hasara zake, lakini bado nafasi wanachuoni wengine wapo. Khudhu ilma qabla an yadhhab. Wa yaqul alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akituambia maneno kama hayo. Said bin Musayyib apokea maneno pindi alipokufa Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit sahaba wa Mtume, wa ahad min hafadhati alquran, na miongoni mwa mahafidh alquran fi ahdi rasulillah. Zaid bin Thabit ni muhifadhi, amehifadhi kitabu cha Mtume zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pindi alipokufa Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas akasema ya kwamba man sarrahu an ya'lama kaifa tadhhabu al-ilm fahakadha dhahaba al-ilm, yeyote yule anayetaka kujua ni jinsi gani elimu inaondoka, basi ajue kwamba hivi ndivyo inavyoondoka. Kisha akasema Abdullah ibn Abbas, faqad dufinat al-yawm, basi leo hii kumezikwa ilman kathira, kumezikwa elimu nyingi mno, kumezikwa elimu nyingi mno. Na sisi juzi tumezika elimu nyingi, elimu nyingi mno, kwa yale aliyokuwa akitunufaisha nayo Sheikh, kwa yale aliyokuwa akitunufaisha nayo Sheikh. Mangapi katunufaisha na mangapi kayabakisha ilikuwa ayafikishe, lakini kadari za Allah zikawa zimeshatangulia. Maashara Islam, lamma mata al-Abbas bin Abdul Muttalib, pindi alipokufa Abbas bin Abdul Muttalib, watu wengi waliogopa kumpa ta'zia, liwazo Abdullah ibn Abbas, waliogopa kwa nafasi aliyokuweko nayo baba yake mzee Al-Abbas, shajaa amma nabii wa ushujaa wake, ammi wa Mtume na mengineyo aliyokuweko nayo, tutakwenda kumliwazaliwaza vipi mpaka itosheke? Fajaa arabi, kisha akaja bedui mmoja ila Abdullah ibn Abbas, mpaka alipofika kwa Abdullah ibn Abbas faqal isbir nakun bika sabira, subiri nasi tutakuwa kwako wewe wenye kusubiri. Fa inna sabra ar-ra'iyati inda sabri rasi, hakika subra ya raia iko juu ya wale, ya subra ya wale waliokuwa juu. Thumma qala khairun lil Abbas minka fadla, nafasi ya Abdullah ya Abbas kwako wewe hivi sasa iliyokuwepo sabruka ni ile subra yako. Fallahu khairun lil Abbas minka, Basi Allah ni bora zaidi kwa Abbas kuliko wewe. Allah ni bora zaidi kwa Abbas kuliko wewe. Nani atakuwa bora zaidi mbele ya Allah kama sio Allah pekee? Na sisi hivyo hivyo ndivyo tunavyosema kwamba pamoja na kuondoka shekhe wetu, basi Allah kwake yeye ni bora zaidi kuliko sisi kubaki naye. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.